Umeona style yangu ya nywele?
Ah, jioni sika kutengenezaje rafiki yangu hata
Ameniambia nafanana eti na Rihanna wa Ubungo.
si wa Manzese.
Jamani kweli?
Ndiana wa Ubungo ndio yupi?
Ah, si unajua kila sehemu kuna watu wake. Yaani watu wakisikia kuna Beyonce naye anajiita Beyonce. Kwa hiyo kuna Beyonce wa California, kuna Beyonce wa Manzese, Beyonce wa Nairobi.
Alafu na Manzese.
Zipo hizo mbona.
Ya.
Tandale.
Kwa hiyo mimi ni Rihanna wa wapi?
Big B.
Yo, mlisikia ile story ya yule wale watu wawili wamekamatwa wamegandiana mwanangu?
Ah, ile ilikuwa big issue mshikaji wangu.
Hivi ile ilikuwa ni story ya ukweli ama ni mtu tu ametengeneza ile story jamani? Like for real.
Zile zipo kwa sababu kabla hii ishai kutokea na watu wanajua kwamba tego lipo. Kwa hiyo ile issue ilikuwa inavyosemekana kwamba imesema sio ya ukweli, lakini kwamba issue kama zile zipo. Kabla ya issue hii kusikia kama neno kama hayo kwamba watu wamegandiana.
In Kenya sijui ilikuwa.
Ilikuwa Kenya, story ya Kenya.
Zinatokeaga sana tu.
Yeah.
Sema ile kwa sababu inakuwa da.
Muba kaganda, tunaenda kumwangalia.
Aya, huyu akili hadi unawazamii kuganda tu. Wewe uwazi.
Hamna.
Kwani mtu ambaye anapenda kuruka ukuta nani?
Muba ameganda afu
Au nimekutwa mimi ndo nimegandiwa vipi?
Salama, salama. Salama, hebu nitetee. Salama, hebu nitetee.
Muba. Tunaenda kumganda, yani Salama amegandiwa.
Ai ai ai.
Amegandiwa. Tunaenda kumtoa tu sisi.
Watu kanasa kanasa. Vuta nkuvute hiyo ina vuta wewe.
Lakini unajua mimi sitaki kuamini hivi mtu kweli watu wanashinda kukutoa hivi.
Ah.
Watu hata waje 10 wakuvute hautoki.
Ni shy mwanangu.
Au ukitoka hivi itabidi mwanaume mambo fulani nini anabaki.
Ni design yani.
Au akachomoka na kitu cha watu.
Alo sina
Aya, unakuwa na viwili, cha kwako na chengine kimegandia.
Kimegandiwa.
Acheni hayo mambo. Hi.
Hey, mambo vipi?
Poa, vipi bro?
Poa poa kabisa. Vipi Jay?
Mzima?
Salama lakini.
Inafanya brother?
Mambo yanasemaje?
I say
Fresh.
Mzima lakini.
karibu sana. Mzima, good to see you.
Pamoja sana.
Ah, asante nashukuru sana.
Karibu sana.
Mambo yanaendaje?
Mambo poa.
Yes bro, niambie.
Vipi bro?
Poa, shwari.
Salama.
Karibu sana bwana.
Poa kabisa. Asante nashukuru sana.
Poa, yakwaje?
Karibu brother T.
Safi.
Yo, yo, listen this guy, yeah? Yaani huyu ni mtu wa kwanza kunipa mimi kazi kwenye redio. I swear to God.
Ah.
Na ameniona tu hivi yani.
Uh-huh.
Akanambia nenda kajaribu sauti. Kajaribu sauti. Afu nikaambiwa usiku, yani hiyo sauti nilivyojaribu ni kwamba ilitumika kwenye kipindi usiku huo huo cha sports.
Yes.
Can you believe man? This guy is amazing. Serious.
Now you were amazing.
Ah, man.
Ah.
Serious.
Kwa hiyo ina maana
Afu kuna siku asubuhi, sikiliza, sikiliza, kuna siku asubuhi nikawa nafanya kazi na mchizi mmoja hivi.
Uh-huh.
Mchizi akawa ananilazimisha nisome script ya Kiingereza. Jamaa yuko nyumbani. Yaani hiyo siku aliniwashia moto hatari. Sijai kuwashiwa moto kama huo. That was beautiful. Asante sana Saji.
Nashukuru lakini sasa ndio hivyo tena imekuwa
Yeah. Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa anajua kitu gani ambacho anafanya.
kweli kabisa yani.
Mzima kabisa.
Sana kupita kiasi.
Unafanya nini sasa hivi?
Nimeacha kazi zote ambazo zinahusiana na utangazaji, yani sijaajiriwa na mtu yoyote.
Okay.
Just MCing.
Okay.
Basi.
Unataka kufanya nini by the way? Nywele, kucha kwa sasa hivi yani?
Si tumeanza na story kidogo au?
Yeah.
Ah, unafikiri anakaa hapa muda wote ana kazi zake,
Anakutania bwana. Mimi
Yeah, nataka
anatakiwa aende aka
najua
nipendeze bwana.
MC huko.
nitamweka line kidogo tu, ndio?
Au vipi eh? Eh, poa poa poa.
Wewe ulikuwa MC kwenye Miss Tanzania na mimi nilikuwa hairstylist.
Yeah. Yeah, true true kweli.
Nilikuwa nimetoka na wasichana hotelini mpaka ukumbini pale.
Sawa.
Kulikuwa na rumors kwa wale wasichana kwamba yule msichana atashinda.
Yeah.
Na kweli akashinda.
Sawa.
Nilijaribu kuwauliza kwamba kwa nini mnahisi atashinda, wao amepangwa. Na wewe ulikuwa MC.
Sawa.
Hebu tuambie kulikuwa kwa nini walijua kama yule msichana atashinda na akashinda? Waliona hawana vigezo au ni mtu alikuwa ameshaandaliwa tayari?
Okay, ajabu mimi sikusikia tetesi zozote zile. In fact, hata nilikuwa hata simzingatii haswa yule. Kwa hiyo siwezi kuelewa kwa nini wasichana walikuwa wanahisi hivyo, lakini baadaye baada ya shindano mimi nikawa nasikia wanaanza kuzungumza hivyo. Kwa hiyo moja, siwezi kujibu kwa nini walikuwa wanahisi atashinda, lakini pili, yeah, of course alikuwa mzuri, alikuwa ni mshindani mkali, yeye mwenyewe
Mimi nahisi kwa sababu alikuwa ni mzuri. Yeah.
Kiuzuri tu da, yani pale wame nani sana.
anajiamini, unaona. Na kuna hatua ambazo
Sijui alivyojibu swali labda.
swali ni sehemu ya mwezi mzima ya kambi. Kumbuka kuna prejudgment ambapo majaji wanakaa na wasichana wanazungumza nao. Kwa hiyo labda watu wafahamu kwamba msichana anashinda kwa kushiriki tangu kitongoji kipindi chote, yani yuko katika judging. Alafu haswa pale majaji wanapokaa nao kwenye prejudgment.
Hatua ya mwisho kabisa.
Alafu ile tunakuja kuangalia ni show. Kwa hiyo inawezekana hata tusiwatoe wasichana wote 30, tukawatoa wale 10, 15 bora kwa siku ile basi, lakini tunahitaji ile show nzima. Kwa hiyo technically majaji wanamalizia pale marks zao kwa uwakilishi wake kwenye jukwaa kubwa.
Wewe ni mtu ambaye umesaidia watangazaji wengi sana kwa mimi jinsi ninavyojua, sio tu kama hivi Salama alivyosema, watu wengi sana yani. Sasa unakuwa Unatumiaga labda muda gani au unapomuona mtu au unagundua vipi kwamba huyu mtu ana kipaji hiki na sehemu fulani atafit?
Salama alipofika, anavyozungumza, kiukweli alikuwa hajiamini kabisa yani.
Yeah.
Yani ile Salama alikuwa ananiogopa sana mpaka leo sijui kama umeacha kuniogopa.
Ilikuwa kama kwenye audition
Nakuheshimu sana.
Sana sana.
au ilikuwaje?
Ilikuwa sio audition.
Ali
Watu wanahisi mtu ana fulani ana talent, wananiambia Taji, hebu msikilize mtu fulani. So na mimi natafuta talent. Kwa nakutana naye Salama, nakutana naye Double G, nakutana naye taja mtu yoyote, Paul James, wewe taja watu wote.
Oh.
Mm.
Namsikiliza, naona huyu yuko makini, kama vile anazungumza vizuri. Kitu cha msingi ni kumpa nafasi. It's not even kumtambua kwamba ana talent au hana talent. Ni kumpa ile nafasi. Afu unamsikiliza unaona wow, sauti nzuri, katulia, ana tunaita work ethic, yani kwamba sio mtu mvivu, hachoki, anapenda kuwepo. Mimi nilikuwa sichoki kazini. Nilikuwa nafanya kazi masaa 24. Kwa napenda na mimi kuona mtu yuko hivyo. Kwa hiyo then unashangaa, unamwelekeza mtu, unampa vigezo, msikivu. Hizo ndio sifa nzuri za mtu yote ambaye ni mchapakazi.
Sasa hivi kuna issue ya redio. Kuna redio nyingi kwanza, tofauti na jinsi ambavyo nyinyi mlianza zamani. Mlianza na Radio 1, it was huge. Baadaye ukapata challenge nyingine, ukaenda sehemu nyingine.
Sana. Yeah.
And then wakati wanaanzisha Times ukawa uko pale siku ya kwanza kuisimamisha mpaka ambapo ilifikia, mpaka ulipoondoka.
Yeah.
Mimi nikisikiliza redio sasa hivi hainisisimui, Taji. Unafikiri watu wanakosea wapi?
Watu kuna sehemu mbili. Kwanza vijana wengi sana wapo hewani, vijana yani technically 20s and so forth.
Yeah.
Experience yao inakuwa sio pana sana. Alafu pili, dunia yangu mimi na dunia ya leo ni dunia mbili tofauti.
Right.
Msikilizaji wako wa leo anaweza kuwa anafahamu zaidi yako wewe kwa simu yake, tablet yake, laptop yake, kompyuta yake.
Right.
Yani vijana wako connected sana. Mtoto wangu mimi wa miaka 16, msichana, anaijua BlackBerry, anajua Android phones, yani zaidi yangu mimi. Sasa hata mimi baba leo najifunza kwa mtoto wangu. So ukiwa mtangazaji, yani I've always nilikuwa nasema kaa uwe mbele ya wasikilizaji wako, mbele mno. Kwa wakati ule mimi naelezea kuhusu Michael Jackson, kuhusu nini, mimi nilikuwa nasoma majarida, nilikuwa siangalii internet. Na zamani interest zangu za kumjua Michael au kuwajua wasanii ndio nilikuwa natoa. Watu walikuwa hawana access to information. Access to information sasa hivi, yani upatikanaji wa taarifa ni Google tu pap websites nini unapata.
Hatubishani siku hizi.
Yeah, no. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtangazaji bora sasa hivi uwe mbele sana. Na labda ubuni kitu kama hiki, kama Mkasi, ambacho ni tofauti kabisa, yani na kinagusa, kiko very powerful. Mkasi bonge moja la kipindi yani. Hakuna kitu kama hichi yani.
Nani anakuchekesha? Au kitu gani ambacho kinakufanya ucheke?
Kitu gani ambacho mimi mwenyewe kwanza.
Unajichekaga wewe mwenyewe au?
Sijicheki.
Yeah.
Napenda kucheka, yani ni moja kati ya vitu vya msingi sana katika maisha yangu.
Me too.
Yani natafuta kichekesho. Natafuta kitu ambacho kinanifanya ni smile. So I think I got a nice smile.
You do. You do.
Niko very busy, kwa hiyo I'm always looking, always natafuta jinsi ya kufurahi. Na nafanya mambo mengi sana ya kunifurahisha. Lakini kama unaniuliza specifically nani ananichekesha? Hakuna mtu specific, lakini huwa natafuta vitu katika maisha ambavyo vinaniletea furaha na faraja moyoni.
Okay, umesema kwamba sasa hivi unafanya MC peke yake.
Okay.
Una sehemu ambayo kama una ofisi kabisa au ni mtu anakucheki tu kwenye simu, bwana Master T vipi, mimi mtu fulani bwana na nani yangu.
Yeah. Yeah. Yep. Ofisi yangu ni mimi mwenyewe
Na simu yako.
Yani ndio hivyo yani.
na simu yangu. Basi, ukiwa na namba yangu umenipata.
Na viwango vyako unajua huwezi kuviweka hadharani, lakini ni viwango fulani ambavyo viko mbali sana.
Mimi kwa nini nisiweke hadharani? Naweza nikaweka hadharani.
Unafikiri ni kwa sababu gani watu wanakupigia simu wewe na pengine hawampigii simu chokoroko chokoroko ende akamfanyie kazi yake?
Kwa MC
Kwa sababu ni chokoroko.
Yani wanakupigia wewe, hawampigii mtu mwingine.
Ndio maana hiyo kwamba yule ni chokoroko. No, no, no. Niko very serious na kazi. Hata hapa nimetoka kwenye kikao rasmi kabisa cha kikao ambacho kina watu wa kimataifa. Nakaa kwa makini, nasikiliza, naelewa program, na kesho asubuhi na kazi, Jumanne na kazi tena ya awards. Kwa hiyo ratiba yangu inaenda hivyo.
Mara nyingi wanasema kwamba jinsi ambavyo mtu amekuzwa ndo ambavyo inamfanya maisha yake yawe kwenye mwenendo fulani.
Yeah.
Niambie jinsi ambavyo umekuwa.
Nimekuzwa kuwa independent.
Yani kuwa uhuru sana, kwa sababu nilipofika miaka kama 7 8 hivi, mimi na baba mzazi tulikwenda Ulaya na ndugu zangu wawili, dada yangu ambaye ni marehemu na cousin brother ambaye sasa hivi yuko Kilwa somewhere.
Mm. Mm.
Kwa kuishi na baba peke yake, ilikuwa naye alikuwa bado kijana bado, na tuko nje, alikuwa yeye anaishi maisha na sisi anatulea, lakini kwa sehemu kubwa tulikuwa tunajiangalia sisi wenyewe.
Mm.
Alafu baada ya hapo tukasafiri kutoka Ulaya kuja barani Afrika, Zimbabwe, Zambia na kadhalika. Bado nikajikuta niko karibu naye, lakini naye anaendelea na mambo yake busy kama mwanasheria, na mimi ikabidi nijimudu mimi mwenyewe, nitengeneze hobby zangu, nijifunze basketball, mcheza mpira wa miguu, kuogelea, vitu vingi ambavyo navifanya mimi mwenyewe.
Mm.
Vitu baba yangu alikuwa hata hajui. Labda naingia tu chumbani namwambia baba, leo nimefunga goli. Ah, okay. Haya, anaendelea na gazeti au kitu kingine.
Mm.
So nadhani kuwa huru kiasi hicho ndivyo kumenifanya mimi mwenyewe nimetaka kuwa huru pia. Sitaki kuajiriwa na mtu yote, sitaki kusukumwa. Napenda kujisukuma mimi mwenyewe na najiwekea discipline mimi mwenyewe.
Okay. Kuna issue ya foleni nyingi saizi barabarani. Apparently kila mtu ana gari.
Yeah.
Na ukitaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mtu kama wewe ambaye kuna kazi zako zinaanza kwa wakati maalum, inabidi uondoke sehemu masaa 3 kabla ili uweze kufika sehemu ambayo unataka kwenda on time. Unafikiri kitu gani kifanyike? Au unafikiri wapi tulikosea mpaka tukafikia hapa ambapo tupo?
Okay, hilo swali zuri. Kwanza mimi napanda pikipiki na bajaji kuwahi.
Nice. Hmm.
Yeah.
Na suti yako kabisa unaenda ku.
Yeah, na bajaji, yeah. Sinafika.
Ah.
Yeah, nafika. Pili, ni kwamba kuna nikisafiri kwenda nje kwa miaka mingi, nikirudi nyumbani huwa nakuwa nashangaa hivi kweli viongozi wetu ambao walishakuwa mabalozi au walikuwa wawakilishi wetu katika mabalozi au katika ofisi nje hawakurudi na mawazo walioyaona kule nje.
Mm.
Inanishangaza kwamba hakuna viongozi wenye sifa za kuweza kuifikiria nchi hii kimaendeleo kinamna hiyo.
Mm.
Jiji la Dar es Salaam linatakiwa likue, lakini adha likue kwenda hivi juu kama linavyofanya sasa hivi.
Mm.
Nilimsikia rais anazungumzia kama miaka 3 iliyopita, na kweli watu wakaanza kufanya hiyo kazi bila kuogopa. Ama litambae kwenda Kigamboni, kwenda Bagamoyo, kwenda Kibaha na kadhalika. Na tunatakiwa tuwe na viongozi ambao wanatuelekeza sasa jinsi ambavyo tunatakiwa tuwe. Sio lazima tubanane center of town.
Mm.
Unaona, unaweza kuwa na central business area, lakini unaweza kuwa sasa na maeneo mengine kama mipango ya zamani ilivyokuwa, industrial area, yani sehemu za biashara au viwanda, airport, lakini vipitwa na wakati, vipeleke Pugu sasa basi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tufikirie namna hiyo, tutaondokana na hizi foleni. Kwa kuanza kujenga ma flyover ndani ya jiji la Dar es Salaam peke yake sio suluhisho.
Mm-hmm.
Mji utambae zaidi.
Okay.
Yeah.
Na ushawahi hata siku moja kufikiria kuwa mwanasiasa?
Yeah, nafikiria kila mara yani.
And
Nafikiria kwanza labda nifikie miaka 45.
okay.
Niweze kuwa nimekomaa zaidi na nafanya kazi kwa sehemu kubwa na sehemu mbalimbali za serikali, najifunza mambo mengi sana.
Mm.
Nataka kuwa mwanasiasa sio wa kupiga makelele, sitaki kabisa hicho.
Okay.
Nataka nikizungumza point kinaeleweka, watu wanashabikia kwa nyuma, tunafanya maendeleo. Mimi sitaki fujo.
Sasa hivi ukifanya kazi katika labda kampuni hizi ambazo zinamiliki radio au nini, nadhani umeshafanya sana, lakini labda mtu anaweza kukupandia tena dau, labda kwamba bwana, mimi nakuomba uje uni sehemu fulani hapa, ninahitaji mtu kama wewe uje, unaweza ukaenda kufanya au uhitaji?
Dau muhimu, lakini nitakuwa nafanya nini ni swali la msingi zaidi. Mimi mtu mzima sasa hivi, ningependa nifanye vipindi ambavyo vitakuwa vinaelimisha zaidi jamii, haswa vijana. Kwa hiyo vipindi ambavyo vitakuwa na mwelekeo wa maendeleo kwa nchi yetu ndio ningependa kufanya. Kuzungumza na viongozi, ningependa kumhoji rais live hewani, nizungumze na mawaziri, nizungumze na watu wa nje.
Watu wengi pengine wenye umri kama wako au wa baba zetu au hata vijana wa siku hizi wanasema kwamba zamani ndo kulikuwa kuna mziki, tunazungumzia mziki kwamba kina Michael Jackson, kina whoever, James Brown, hao ndo walikuwa wanafanya mziki, lakini siku hizi hamna mziki. Lakini kuna wasanii wakali kama kina Bruno Mars, kina Beyonce wanafanya vizuri. Mtu akiwa anazungumzia vitu kama hivyo, wewe unakuwa uko kwenye upande gani?
Mziki upo mzuri kwa kila nyakati, kila wakati na kwa kila rika.
Hmm.
Mziki ndio maana vijana hawawezi kudansi mziki wa miaka ya 60 au 70.
Right.
Na mimi kwa TBC International nilikuwa na vijana, lakini playlist yangu ilikuwa 60, 70, 80s, yani miaka 60, 70, 80, 90.
Mm. Mm.
Walipata shida sana wale vijana kupiga mziki huu mpaka walipokuja kuelewa ndio programming inaendelea, lakini kila mara wanarudi miziki ya kisasa. Kwa hiyo mawazo, hisia, fikra, tamaduni zinabadilika na kwa kila rika lina namna yake.
Okay.
Mimi ni rika la R. Kelly.
Mm.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ukinipigia zile nyimbo Born actually sio R.
Wewe ukinipigia nyimbo za kina
Kelly. Mimi ni 70s. Kwa hiyo labda more Commodores na kadhalika ambao nilikuwa nasikia wanapigwa.
Mhm.
Plus Manu Dibango na wengine, wakina Mbilia Bel pia ni rika langu mimi.
Mm. Mhm.
Vijana hao wanaelewa, vijana wenzangu wanaelewa.
Mi nakuelewa, mi ni kijana mwenzio.
90s lakini ni kwa sababu ya radio ndio nilianza miaka ya 90. Kwa hiyo it was R. Kelly na kadhalika na New Jack Swing, mitindo ile. Leo nikienda club na naenda sana club, nashindwa kudance kwa ito mpya ile.
Mm.
Yaani mara nimeruka nini, najikuta sina tena rhythm ile.
Yeah.
Lakini ukiniambia kwa Bonnie Love pale kabla hawajaanza kupiga piga nyimbo zao saa 7 ile ngapi, da, niangalie na dance muziki wa zamani utashangaa yani na break na nini na nini.
Kama so wewe.
Kwa sababu that was for me.
Right.
Kwa hiyo it's okay.
Kuna swala la mapenzi na mtu anaamua kwamba saizi nimeshakuwa mtu mzima, nataka kuoa au nataka kuolewa. Mara nyingi nakuwa nataka kuoa. Kuolewa, michango Taji. Yaani kwa siku, kwa mwezi unaweza ukakuta una kadi kama 4 hivi.
Pole.
Na hao sio watu kwamba your close friends, ni watu tu pengine ambao wanakuona kwenye TV ama jirani yako na yani kama anakudai hivi, na wengine wanaweka mpaka kiasi cha pesa, yani napokea kuanzia 100,000.
Yeah.
Mimi inanichosha.
nyingine zinakuwa kama story, yani mtu kama hujampa inakuwa bwana salama, hivi muone hivi hivi.
Mi kiukweli kabisa mi nimeacha, sikufichi, imenichosha Taji, kwa sababu nilikuwa nalipia harusi za watu ambazo hata kwangu mimi sijui lini inakuja, na sijui kama ikija wao watanichangia, kwa sababu wataona yule tunamuona kwenye TV anajibeba. Na kiukweli kabisa kama ikitokea kwangu sitamchangisha mtu.
Sawa.
Umeshanielewa? Mimi imenichosha. Wewe je?
Mimi naichukulia hivi kiutu uzima.
Mm.
Sichangii na nachangia.
Okay.
Nachagua wapi ambapo na extra income na hela ya ziada napeleka, ambapo sina nakauka.
Mm. Yeah.
Au mtu kama hujamchangia unamwambia basi nitakuja kwa MC.
Basi. No. Hapana. Yaani ile ni hiari yangu. Unaponiomba kitu na hiari ya kukubali au kukataa.
Mm.
Na kwa sehemu kubwa naweza nikwambia okay, siwezi kuchangia mwezi huu kwa sababu na mimi na mambo yangu mengi sana. Unaona. Lakini kuna sehemu nyingine ambapo unaona kabisa kwamba hili ni la msingi, huyu kweli anahitaji msaada, napeleka.
Mm.
Lakini imekuwa ni utamaduni ambao kidogo unaleta kama hivyo unavyosema usumbufu wa hali ya juu.
Mm-hmm. Yeah.
Yaani mchangishe mtu ambaye unamfahamu. Usitu involve watu, mimi hata sijui nani anaolewa au anaoa, lakini kadi inakuja kwangu, I don't understand, basi hiyo naiweka tu kapuni.
Mm.
Na wewe fanya hivyo hivyo, just angalia kinachokuhusu, kisichokuhusu.
Mm.
Unatupia kule.
Unatupia kule.
Hawezi mtu akakuchukia kwa sababu hujachangia harusi ya mtu.
Umeacha kazi zote ambazo unafanya kwa sababu ya UMC.
Swali zuri hilo.
Kwa sababu ya UMC.
Kiukweli nashukuru kwamba naweza nika MC kwa sababu
Does it inalipia bills za January mpaka December?
Ndio kitu nilichotaka kumuuliza hicho.
yeah, inalipa.
Eh?
Inalipa, ni kazi ambayo inalipa ndio.
Na rent unalipa rent au unakaa kwako?
Nakaa kwangu. Kwa hiyo natafuta maendeleo mengine sasa.
Okay. Una familia ya watu wangapi?
Kwangu ndani na watu 5.
Watu watano.
Yes.
Na wote wanakutegemea wewe.
Kwa sehemu kubwa mimi na mke wangu.
Okay.
Yeah, tunamudu, sina tatizo.
Au kopi kopi? Au udanganyi kwamba unataka kuoa?
Nakopesha sana.
Unakopesha.
Kwa sababu watu, hali ya uchumi ngumu sana. Huwezi kukwepa kuwasaidia watu 20,000, 100,000, 200,000.
Okay.
That happens, yeah.
Definitely.
Yeah.
Okay. Aha, umemaliza?
Nishamaliza mimi. Nilikuwa nataka kukuambia tufungue kampuni yetu ya UMC.
We ni mtu wa aina gani Taji? We ni mtu ambaye
Free.
sijamaliza swali.
Ehe.
We ni mtu ambaye ukienda nyumbani ukikanyaga mchanga unachukua fagio unafagia, au we ni mtu ambaye ukifika nyumbani unavua socks unatupa kule, au we ni mtu ambaye ukiona shati haijapigwa pasi vizuri unanyosha mwenyewe, au ukiona imekaa kwenye kabati hivi unapanga, au we ni mtu ambaye unasema fanya hivi, fanya hivi, mbona hujafanya hivi, mbona hujafanya hivi? What kind of person are you?
Both. Zote mbili. Kwa maana ya kwamba zamani kidogo nilikuwa ni mpangaji sana.
Mm-hmm.
Na hiyo ni tabia ya baba yangu.
Okay.
Kama ni taulo au mataulo au vitu ambavyo viko kwenye reli, basi inabidi uviweke vyote kwa rangi na nini, alinifundisha hivyo.
Mm.
Lakini pia ni mvivu na mzembe na natupa nguo zangu
Kila sehemu eh?
kila sehemu.
Chumbani kama kumepigwa bomu.
Ni kweli kabisa. Lakini napiga pasi mimi mwenyewe.
Okay.
Kufuliwa nafuliwa, lakini napiga pasi mimi mwenyewe. Na
Socks unavaa mara ngapi?
socks, yani kwa kweli hata leo nimekuja hivi, nashukuru hizi kwamba ni chata moja.
Huwa inakuwa ile na ile.
Ingeweza kuwa yani Ndio ugomvi wangu mkubwa, hata sijui yani.
Juzi
Inabidi ninunue duka la socks.
kuna kitabu nilikuwa nasoma juzi, kimeandikwa kwamba kiongozi yeyote anayeongoza watu zaidi ya 10 anatakiwa awe dikteta.
Ndio.
Nikajaribu kujiuliza kwa nini wameandika kwenye kitabu hivyo, sikuelewa. Yaani kwa nini mtu kiongozi anatakiwa dikteta?
Okay, maana ya neno dikteta ni kwamba una dictate, unaelekeza. Sio lazima kwa mabavu. Unaweza kuelekeza pia kwa mfano.
Mm.
Pia kudictate inamaanisha kwamba ungependa kitu kifanyike katika misingi ifuatayo.
Mm.
Hiyo ndio kudictate. Unaeleza unavyotaka iwe. Kama ile ndio inasaidia kwa misingi, ndio msingi ambao unasaidia kitu kutendeka, basi ni sahihi kudictate kazi. Kwa sababu watu ambao unao wana talents na sifa tofauti.
Mm.
Kwa hiyo lazima udictate unavyotaka iwe. Kwa mfano, kuwahi kazini au jinsi ya kuandaa ripoti kwa wakati, kwa muda, vitu vingi sana vya uongozi vinahusiana.
Mm.
Kwa hiyo ni namna moja ya kuelekeza, na watu wengi wangependa kwa mfano Mheshimiwa Kikwete awe dictator.
Mm.
Aweze kuwa hands on zaidi, yani asimamie vitu, ashikilie hivi yeye mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ni aina ya uongozi.
Unafikiri Mheshimiwa Rais ni amekuwa mtu mwema sana?
Mheshimiwa Rais sio kwamba amekuwa mtu mwema sana. Mheshimiwa Rais mchapakazi kweli yani. Yani ukikaa karibu naye ndio utamuelewa, na ukimsikiliza, ukipata nafasi ya kuwepo sehemu utajua ni aina gani ya kiongozi. Lakini pia angependa kuwapa watu nafasi ya wao nao
Unafikiri watu ambao amewapa nafasi ya kufanya baadhi ya vitu wamemwangusha?
yes, waoga labda, sio viongozi shupavu au imara kama yeye mwenyewe.
Mm.
Unajua ukishakabidhiwa kitu, do it. Kwa hiyo ndio maana unaweza kusema watu wengi wanampenda Magufuli.
Mm.
Yuko bold, yuko forward, unamwona amejitokeza akasema kitu fulani.
Na sasa hivi sio Magufuli, mpaka Mwakyembe mwenyewe mfanyaji kazi sana.
Hata kina Mwakyembe. Kwa hiyo wapo vinara ambao tunaweza tukawataja ni viongozi ambao tungependa tuwe nao katika kila wizara.
Mm.
Juu wajitokeze namna hiyo, wachukue maamuzi sahihi. Unamwona kabisa huyu ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Watu wanampenda waziri wa fedha kwa mfano pia vile vile. Unaona sasa hao ndio viongozi ambao tunahitaji, sio kiongozi ambaye anajificha au anaogopa publicity.
Mm. Right. Mm.
Anasikilizia hivi kama
Kuna swala zima la wanafunzi wanafaulu mitihani afu hata kuandika majina yao hawawezi.
Du.
Ukipewa chance ya kumsimamisha mtu kazi, utamsimamisha nani hapo?
Sasa wewe unataka nimsimamishe waziri wa elimu, si ndio? Kumbuka kwamba wizara ile haijatulia kwa muda mrefu sana na mawaziri wake.
Mm.
Kwa hiyo anahitajika mtu ambaye ana dira, ana vision, ana muono wa mbele sana kuhusiana na elimu ya Tanzania. Na hiyo ni challenge sio Tanzania peke yake, ni bara zima la Afrika na dunia nzima. Hata Marekani elimu ilikuwa ni sehemu moja kubwa sana ya mjadala katika uchaguzi uliopita. Kwa hiyo dunia nzima inahangaika na elimu. Elimu ya miaka 20 ijayo tofauti na ya leo. Kwa nchi maskini ambayo kama yetu, ukipanga leo hivi 20 years later, yani au hata miaka 10 baadaye unaweza kukuta ni vitu tofauti kabisa.
Sure thing.
Watoto wa leo sio watoto wa kesho kutwa.
Okay.
Yeah. Tough.
Bongo Flava Taji. Na mlivyoanza kufanya Radio 1 mlikuwa mnapiga labda nyimbo tatu, nyimbo nne za Bongo. Lakini saizi kuna show za masaa matatu, mawili, mziki wa nyumbani tu, stories za wanamuziki wa nyumbani tu na vitu kama hivyo. Does it make you smile? And do you think we're heading to the right direction?
Yes. Maswali matatu.
Mm.
Smile na smile.
Mm-hmm.
Nilikuwa kwanza kupiga hewani na sikuwa nabahatisha, nilikuwa najua ni kitu gani kwa sababu sikumbuki kusema kweli, sikumbuki.
Mm-hmm. Wimbo gani ulikuwa wa kwanza kupiga hewani?
Dar Young Mob labda, lakini walikuwa wametengenezwa na Boni. Kwa hiyo Boni ndo ana nyimbo zile za mwanzo zile.
Mm.
Wakati huo ndo alikuwa ana studio peke yake pale Mawingu. Alikuwa naye anajaribisha jaribisha na watu wa Mawingu.
Right.
Sikumbuki. Lakini nafurahi sana yani kwamba kuona kwamba kitu ambacho nilikianzisha kimekuwa kitu ambacho kiko hata nje, kiko nje ya uwezo wangu.
Mm-hmm.
Na ni kizuri, ni kizuri sana.
Naam.
Yaani sifa kuu ya Bongo Flava kwangu mimi ni kwamba nilisaidia kuanzisha kitu ambacho kimebadilisha maisha ya vijana Tanzania kabisa.
Naam.
Kwa hiyo nasikia raha sana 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 kupita kiasi.
Hands on, naam. Nice, nice.
Na vijana waendelee kujitahidi, watafsiri wapendavyo, lakini wasitukane na wajaribu kukaa katika maadili.
Mm. Mm.
Vyovyote vile ambavyo watatafsiri maadili.
Unafikiri tunaelekea kuzuri?
Tusiharibu. Ndio.
Kuzuri.
Sio mbaya, sio mbaya kabisa, tuendelee vizuri na tuukuze umziki.
Okay.
Sasa hapo ndio tunaingia kwenye matatizo yake makubwa sana Bongo Flava.
Twende.
Yaani kwamba kwa nini P Square 2-3 years boom, dunia nzima wanaimba na wasanii wa nje na nini. Bongo Flava kwa nini haijawa hivyo?
Unajua kwamba samani, naomba nikuambie kitu. Unajua kwamba D'banj alitengenezwa ili awafunike P Square.
Yeah.
Inawezekana, right?
Sawa, inawezekana, yeah.
Na kwamba P Square wao wanalipa watu ili wafanye nao kazi. Ambaye alikuwa ananiambia ndo mwenye hizo information za Nigerian music and stuff.
Sawa. Okay. Yes, sawa. Ndio.
Mtu kama Asha watakufanya ngoma na Asha. D'banj amechukuliwa na Kanye, wao wamechukuliwa na Akon.
All right.
Lakini wao ni watu ambao wanajisukuma. P Square ni watu ambao wanalipwa dola 250,000, dola 200,000. Kila mtu ana hela yake pale.
Yeah.
Wana ndege. Inawezekana ikawa ni stunt, lakini it's there.
Right.
Yani ni vitu pengine maneno huumba wanasema, au sio?
True.
Pengine ni hivyo, ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu atawapa kiukweli kweli huko mbele.
Sawa.
Hapa kwetu jinsi ilivyo ni kwamba kama mtu akiona kwa mfano Diamond anafanya vizuri sasa hivi. Diamond akianza kusema anachaji milioni 10 au milioni 8 per show, kuna baadhi ya watu watamtengeneza Diamond mwingine ili mradi Diamond kwa ukweli kweli ashushwe. Sawa, yani tuko na vijitabia hivyo. What is wrong with us?
That's yes, kwa sababu hatufikiri kibiashara. Tumkuze Diamond awe nusu Mungu. Tumkuze Diamond aimbe na R. Kelly. Na R. Kelly atake kuimba na Diamond.
Shule vipi?
Shule wale ambao wana shule ya hicho kitu wamsaidie Diamond. Hivyo, yani hiyo ndio philosophy ya kupiga mziki wa Bongo Flava hewani kwa mara ya kwanza. Tuwatoe vijana, tuendelee kuwatoa vijana, tusiwarudishe nyuma. Yani hiyo ndio falsafa iliyopo, yani Salama kipindi hiki tukikuze kiwe the best program Africa.
It's kombi.
Usizungumze na sisi na sisi. Yeah.
It's kombi.
That's your vision, si ndio? Ndio. Okay, let's take it there.
Right.
Tuipeleke pale. Tumsupport Salama. Yani that's tunapotakiwa tufikirie. Kila kitu ambacho tunakifanya, tukifikirie kwamba Mtanzania anakifanya, tumkuze Mtanzania.
Aina gani ya msichana unapenda?
Mkweli. Simple, clear.
Inasemekana kwamba ni player sana.
Hey, I'm a player.
Rumor has it, yeah. Yeah, man.
I'm a good player.
Yeah, alafu yani design kwamba aha, okay, basi sawa.
A good player lakini.
Alafu unarudi baadaye.
Really, eh?
Yeah, man. Oh, hujasikia hizo?
Okay, kama na play vizuri. Okay, nakubali. Asante sana. Yani kwenye kipindi hiki leo nimeweza kuambiwa kwamba mimi ni a good player. Asanteni na washukuru sana.
Do you think ambacho kinasemwa kina ukweli ndani yake?
Do I think kwamba am I a good MC? Kwa mfano ungeniuliza, nasikia wewe ni good MC. Do you think you're a good MC? Yeah.
Lakini sijakuuliza kuhusu UMC.
Na nafananisha kwa mfano, am I a good basketballer? Yeah. Am I a good footballer? No, basi ningesema no.
Okay.
Am I a good player? Yeah, I'm a good player if you don't hate the game. Tafsiri, weka hapa subtitles.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Watu wengi wanajua kwamba wasanii ni watu ambao wenye kuchezea na kuondoka, lakini bahati nzuri nashukuru Sajuki alikuwa na msimamo.
Hawajatulia.
Saizi hata nikifa nitakuwa nimekufa kwa mambo mengine, sio nachoumwa.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.